Unaangalia MK Media TZ.
Waligani mpenzi mtazamaji wa MK Media TZ, karibu kwenye The Hot News. Jina langu naitwa The King Copper ama unaweza kaniita Hans Yahya, na kwenye The Hot News tunakuletea habari mbalimbali za kimataifa, kitaifa, michezo na burudani. Habari zote muhimu tutaziripoti hapa, na moja kwa moja twende tukatazame taarifa ambayo nimekuandalia siku hii ya leo. Na kama unavyojua, leo nakuletea taarifa ya burudani ama inatokea katika kiwanda cha Bongo Flava nchini Tanzania. Unapomzungumzia mwanamuziki Diamond Platnumz, basi unakuwa umezungumzia alama kubwa sana ya muziki wa Tanzania wa Bongo Flava. Msanii huyo amekuwa akihusishwa kwenye mahusiano tofauti tofauti kwa muda mrefu, wanasema back the days, na amekuwa akitoka na wanawake maarufu ama tuseme celebrate na kuvuka boda za nchi tofauti tofauti katika mahusiano yake. Lakini habari kubwa ina make headlines katika mitandao ya kijamii, Diamond Platnumz Simba wa Tanzania, katika ukurasa wake siku chache zilizopita aliweza kuposti picha yake pamoja na Mimi Mars na kuandika caption inayosomeka hivi: mi nakapendaga sana haka katoto, sema sijui timing nakoseaga wapi, mwana wa Dangote da. Afu akaweka ile jina la Mimi Mars na kuweka bomu, alama ya sheli na kuweka alama ya moto kwamba ni moto sana unawaka. Lakini hiyo ndo habari ya hivyo ndo alivyoweza kuposti Diamond Platnumz. Na tukirudi katika ubazi wa Mimi Mars, ameweza kujibu na ndicho kilichochochea mpaka habari hii kuja kuonekana kubwa sana nchini Tanzania baada tu ya siku ya jana Mimi Mars kuweza kuposti katika ukurasa wake wa Instagram, naye akaandika, palipo na upendo hapana uoga, upendo kamili ufukuza uoga wote. Basi mtu mwenye uoga hajakamilika bado katika upendo, kwani uoga huhusikana na ghadhabu. Akaandika Yohana 4:18. Huyu alikuwa ni Mimi Mars, aliweza kujibu siku ya jana, lakini hajakaa muda mrefu sana mpaka majira fulani hivi ya usiku akajibu tena, akaposti tena picha nyingine ambayo tukiunganisha doti tunaona haya yote ni majibu ambaye anajibiwa Diamond Platnumz Simba wa Tanzania. Kwa posti hiyo ambayo alikuwa ameposti Mimi Mars kwenye ukurasa wake wa Instagram alikuwa ameandika, kwa hiyo nawaambieni mnaposali na kuomba kitu, aminini kwamba mmekipokea nanyi mtapewa. Marko 11 mstari wa 24. Hiyo yote yanaonekana ni majibu ambayo ya mlembo huyu Mimi Mars ambaye ameweza kumjibu Diamond Platnumz. Na hizi ndio habari kubwa ambazo leo zimetrend katika mitandao ya kijamii. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu MK Media TZ, ukurasa wetu wa Instagram MK Media TZ, Facebook ukilike page yetu utakuwa umefanya jambo la msingi sana. MK Media TZ, ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kubonyeza alama ya kengele ili upate notification kila pale endapo tunapoweka kitu kipya. Tukutane wakati mwingine nitapokuwa nakuletea taarifa mbalimbali. Jina langu naitwa The King Copper. Bye bye. Tipping.
Unaangalia MK Media TZ.